Jana nilielezea nadhiri, leo tuzungumzie habari ya malimbuko. Nimalizie malimbuko alafu nikufundishe kitu kimoja. Jua majira ya kupanda na kuvuna. Kwanza tumalizie sadaka ya malimbuko. Nikishamaliza malimbuko nitaenda kwenye kipengele cha jua majira ya kupanda na kuvuna. Sababu hata hizi sadaka hizi lazima ujue majira ya kutoa. Ni kama vile kilimo tu. Haiwezekani wenzao wameshalima, wamepanda mahindi yameshakuwa. Amen. Tayari yako hivi, wewe ndio unaenda eti kulima ili upande. Watu wote watakushangaa. Kwa hiyo lazima ujue majira ya kupanda na lazima ujue majira ya kuvuna. Amen. Kuna watu wanalalamika, akitoa sadaka anaanza kulalamika, mbona nimetoa sijabarikiwa? Jua majira ya kupanda na kuvuna. Haya, tumalizie limbuko afu tuingie kwenye hiyo shughuli sasa nikufundishe. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Malimbuko. Mithali sura ya 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Malimbuko.
Mithali 3:9. Mheshimu Bwana kwa mali yako
Mheshimu Bwana kwa mali yako
na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi
na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Jana nilisema kidogo kwamba Mungu huwa anamheshimu anayemheshimu, lakini pia Mungu huwa anamdharau anayedharau. Sasa hapa Biblia inasema mheshimu Bwana, mheshimu Mungu kwa mali zako. Watu wengi wameokoka, tunakuja kanisani tena unakuta anakimbia kabisa mbio, anakuja kanisani, lakini mali yake haijaokoka. Ndio maana kuna watu anaishi na mke wake, lakini mke wake akiigusa tu baiskeli yake ni mkali kama pikipiki, pilipili. Baiskeli tu. Kwa sababu gani? Huyu mtu yeye kaokoka, lakini baiskeli yake haijaokoka. Mke kapakilia tu mahindi debe mbili kwenda kusaga. Unajua kitu hicho, unajua kinauzwa shilingi ngapi hicho kitu ukikata. Sasa we mpendwa, baiskeli unakoroma hivyo. Siku Mungu akupa viti, si utakuwa unakuja kanisani mkeo umemwacha nyuma. Mheshimu Bwana kwa mali zako. Yaani sema hivi, ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 24, Biblia inasema hivi, dunia na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana. Mimi hiki kanuni sio changu, mimi nimeshika tu kwa muda, ni cha Bwana tu nikivae, lakini napaswa kuwa wakili mwema. Kama Mungu akisema hichi kiatu nitoe nimpe maskini, na pia nitoe nimpe. Vyote tulivyo navyo ni vya Mungu. Ayubu huwa anathibitisha, na nitoka kwa Bwana sina kitu, na nitarudi kwake sina kitu. Bwana alinipa, sikuweka application yoyote, yeye tu kwa upendo wake akanipa, na kwake ameamua virejee, jina lake na libarikiwe. Ulifanya application wapi ya kuomba ili upate hivyo ulivyo navyo? Si upendo tu wa Mungu akasema chukua. Amen. Na yule ambaye hana, unafikiri hana akili? Anazo akili, ila majira haya Mungu ameruhusu upate wewe. Wanaokufa pale hospitali sio kwamba hawapendi uhai, wanapenda nao wangeishi, lakini Mungu ameruhusu wakati huo waondoke. Mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa, zitakapofurika. Sasa leo kanisa, wala tusidanganyane, kanisa leo tunamheshimu Mungu katika baadhi ya vitu. Mtu akilima bustani, kabla hajala yeye mboga za majani, anachukua mafungu yake mawili mpaka matatu. Oni mama mchungaji, kyala tufigwe ulinkafma utoa mbombo tuno ntolo nimeleta limbuko mboga ya majani. Lakini huyo huyo anafuga kuku.
Kwenye kuku ukifikia kuleta limbuko, yani mama mchungaji, yani baba Petro mkali, baba Petro mkali. Yani kwenye kuku baba Petro mkali. Kwenye mboga za majani baba Petro alikuwa mpole. Kumbe maskini ya Mungu baba Petro hahusiki kwa chochote. Watu wako makanisani leo wanafuga ng'ombe. Hatuoni limbuko ya ng'ombe ndani ya kanisa. Mimi kwa mara ya kwanza kupokea limbuko ya ng'ombe nilisema iingizwe kanisani. Mashemasi wapo wanafanya kazi gani? Watafagia kama itajisaidia. Na niliwaambia waingize makusudi ili liwe fundisho kwa wengine kwamba yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Kwamba wewe unaona kumpa Mungu ng'ombe ndama kama ni kazi, lakini Mungu katika hii dunia kuna watu wamewapa upendo wa kumpenda yeye, wanaleta ng'ombe. Lakini leo hii kuikuta limbuko ya ng'ombe kanisani imetolewa, na tunao wafugaji wengi tu hata hapa mpo. Nani alete hapa ng'ombe? Yaani ataugua magonjwa yote, corona, malaria, UTI. Yaani anawaza tena, afu wengi wanajaribiwa kiwe kijike. Yeah. Ndio hapo mtu anafikiria nipeleke kijike limbuko. Lakini mimi nataka nikwambie, Mungu atabaki kuwa Mungu. Mtu hata usipofanya hivyo, hasara hapati Mungu. Jana niliwaambia wapeni watu wa vitu, kujaa, kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Kipimo utakachopimia ndicho utakachopimiwa. Kipimo cha Mungu ili akubariki, hana Mungu unacho wewe mwenyewe. Lete ng'ombe wako kwa Bwana ili wawe salama. Usipoleta, yani nataka nikwambie hasara ni ya kwako. Utashangaa huyo huyo ng'ombe siku moja umetoka kwenye safari zako unamkuta tena kalala miguu inafanya hivi. Sasa kupiga simu kwa mchungaji kuomba maombi huwezi. Unasema nimuite daktari aje amchome sindano, akimdunga sindano ndo anammalizia. Hatutoi malimbuko. Niliwaambia pale, mimi nilikuwa na wanafunzi wa chuo kikuu. Nikamwambia ukipata kazi, mwanafunzi wa chuo kikuu umemaliza, afu Mungu akakubariki ukapata kazi, mshahara wa kwanza toa limbuko. Wote toa kwa Bwana. Wote. Sasa mchungaji nitaishije? Kwani ule mwezi uliishije? Kabla ya kupata huo mshahara huo mwezi mzima, si ulitumika? Uliishije? Si Mungu alikuwa juu yako? Huyo huyo Mungu atakuwa juu yako tena. Mshahara wa pili peleka kwa baba na mama. Haya ndio mafundisho ya kiroho. Baba yako na mama yako, nenda kawaambie hivi, baba na mama, mmenisomesha kwa shida, mmepata tabu, mmehangaika kwa ajili yangu, nimepata ajira leo, huu mshahara nimeona mimi nisile, hii 600,000 yote pa kuleni, rudi kazini. Nataka nikwambie, wajipange mapepo kuzuia madaraja yako yasipande kazini, hawatafanikiwa. Roho za madeni zikuandame, hazitafanikiwa. Roho za kukataliwa ofisini zikuandame, hazitafanikiwa. Sasa leo nataka nikwambie, wafanyakazi wanaishi maisha magumu kuliko hata dei wako wa mitaani. Madeni, chanzo ni nini? Hawakuanza na Mungu. Hawakuanza na Mungu. Akisikia tu kuna kisakosi kimefunguliwa kashaenda. Mimi ni nesi, naomba mkopo. Akisikia siku kuna hivi tayari mimi. Zile laana zote zile zinazowapataliza kwa sababu hawajaanza na Bwana. Na huku mitaani tena sisi ambao ndo watoto limbuko, ving'ombe tunavyo, vikuku tunavyo, watoto limbuko. Unashangaa wewe kazi yako ni kuishi na kuku siku zote. Maana unajua kuna kufuga kuku na kuna kuishi na kuku. Bwana pesa. Labda nikufafanulie nani anaishi na kuku, nani anafuga kuku. Sio? Maana imekuwa changamoto, watu wanacheka. Anayefuga kuku, anayefuga anajua kuku yangu, yani asubuhi anaingia kwenye banda, anaangalia kinyesi cha wale kuku. Akikuta tu kinatoa kama mafua, anajua hawa wana shida gani, naenda kutafuta dawa gani, Newcastle nini nini, na watibu. Anajua wanakula nini, anajua, yani anawafuatilia muda wote. Lakini anaishi na kuku, asubuhi anafungua mlango, kuku anaenda huku, yeye anaenda kwenye send off, tunakutana jioni.
Unafuga wewe, unaishi na kuku, na walokole wengi ndio tunaishi na kuku. Amen, amen. Sasa tukimheshimu Mungu malimbuko yetu, Mungu ataongeza na atatuzidishia. Amen. Amen. Haya, tuingie kwenye kipengele jua majira ya kupanda na kuvuna. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22 na Mhubiri andika pia, afu tusome yote 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mwanzo 8 mstari wa 6, 8 mstari wa 22, mstari mmoja tu 22. Mwanzo 8 mstari wa 22. Alafu Mhubiri 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Tufungue hayo maandiko mawili tuyasome, alafu tufafanue, alafu nikupe vitu vingine vya kumalizia hapo. Amen. Sura ya 8 mstari wa 22 kitabu cha Mwanzo, soma karibu. Kama kungekuwa na mic ungempa yule, kwa sababu tunapeleka YouTube hivi vipindi. Na vipindi kuanzia vya jana nafikiri juzi vinaruka YouTube. Wale wenye simu kubwa unaweza ukaangalia hata nyumbani. Andika tu Magnus Njovu, mtumishi wa Mungu pale amekuwa akivitupia siku zote. Toka juzi, jana na leo hii usiku utaviona pia. Amen. Lakini ukiandika Magnus Njovu hata leo hii YouTube unapata vipindi vya hapa tulipokuwa tu hapa na mafundisho tuliyofanya hapa. Kama ulinuna utaonekana.
Mwanzo 8:22.
Ndio.
Muda nchi idumupo,
Muda nchi idumupo, ndio.
majira ya kupanda na mavuno,
Majira ya kupanda na mavuno.
wakati wa baridi na wakati wa hari,
Wakati wa baridi na wakati wa hari.
wakati wa kaskazi na wakati